Na vile tumesema umoja wa hii jamii yetu ya Mt Kenya ni muhimu, na viongozi wote wamesema wazi. Labda Mwangi Kiunjuri hukusikia vile waliongea, walisema the mountain should be united behind President William Ruto. Kwa hivyo there is no contradiction or conflict. Sisi tunasema ya kwamba rais alichaguliwa na hii watu ya mlima 87%. Tunataka kutafuta ile 13% ambayo ilikuwa nje tuilete iunge rais wetu mkono. But we cannot do that when we divide the community. Na ndio kulipokuwa na maongeo hapo mbeleni, ndio ilifanya hii debate ya umoja wa mlima ianze, ya kusema tukawe watu ya Kiambu, watu ya Nyeri, watu ya Murang'a, tukaona tutapotea kama jamii. Sisi tunataka tuunganishe watu wetu wote behind President William Ruto and also cement our relevance in the national political discourse. And since this region found the formula of being in government and being relevant, we have remained in government to date by casting our vote as a region in total. And that is what has given us an opportunity to either lead government or to be part of government. And that is what we want to continue. And we must make sure that this region remains in government forever, in eternity.
Sisi tukiongea ajenda yetu ni na ajenda ni kusupport Daktari William Samoei. Unajua sijui ni kwa nini tunaogopewa hivi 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 tu.
Hatuna shida na serikali kuu. Sisi na watu ya Laikipia hatuna shida na serikali kuu. Kwa hivyo wajumbe, tuendelee kushikana, ni sawasawa Mt Kenya, but we should not create that tension. Tukija hapa kwanza kulia, tutaonyeshana kama kiongozi wetu hawako pamoja na rais wa nchi ya Kenya.